Bro, mambo yanakuwaje?
Kwema kabisa. Naona unajihusisha na mziki wa Afro na ni msanii wa kizazi kipya. Ni kipi kilikuinspire kufanya huo mziki?
Kwanza nilijikuta tu nimeingia kwenye hiyo staili ya kuimba ya Afro, lakini mara ya kwanza kabisa mimi naanza mziki nilianza kufanya reggae kabisa pure ile. Kufanya reggae, nikaja nikatoka tena nikawa sieleweki, nafanya mambo fulani hivi ambayo nafanya hip hop, nafanya reggae, nafanya bongo flava. Kwa hiyo nikawa yani watu wanashindwa kuelewa nimekaa sehemu gani.
Wasanii wengi wanaofanya mziki wa Bongo Flava ndio wanakuwa na mafanikio, na wewe umeenda kufanya mziki wa Afro. Alafu mziki wa Afro ni mziki ambao ukiangalia kwenye industry ya mziki kwa hapa Tanzania sio mziki unaopendwa sana. Mziki wa watu wengi wanapenda Bongo Flava, na ukiangalia kwenye mafanikio wengi ni wasanii wa Bongo Flava. Sasa wewe umejipangaje ili kufanya mziki wa Afro uweze kupendwa na watu?
Unajua siku zote kila mtu ana mashabiki. Sema unaposema wewe kwako Bongo Flava ndio wamepata chance kwamba unakuta Tanzania kama Tanzania wanapewa sana muda mwingi kwenye media, wanapigwa sana. Na kitu kizuri ambacho mimi nahitaji au naamini kwamba kinaweza kikatokea ni kwamba kama utafanya mziki wa Afropop, au kwa sababu kwenye mziki wangu ni Afropop, unaweza ukachanganya na dancer. Ni mziki ambao unakuwa ni club banger, unaweza kuingia club ukabang ukafanyika kitu poa. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja, mashabiki wanatengenezwa. Unaweza ukatengeneza mashabiki wako na ukaja ukawachukua kabisa, na hata wa Bongo Flava. Kitu kinachotakiwa ufanye kitu nzuri sana. Yaani kitu nzuri, fanya kazi poa, mambo inakuwa ni fresh. Kwa hiyo cha msingi mimi ninachofanya ni kufanya kazi nzuri, na naamini kwamba mashabiki sitakosa, na mashabiki pia, mafans wangu wanapenda. Ni muziki ambao wana fans pia. Kwa hiyo sio kwamba useme bana Afropop haina watu, ina watu.
Na umeshafanya ngoma ngapi za Afro Pop mpaka sasa hivi?
Ngoma nilizofanya za Afropop nimefanya kama ngoma 3.
Za Afro Pop.
Yeah.
Na nje na Afro Pop, kwa maana umeambia umefanya mziki wa reggae, ulifanya mziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Nje ya hapo ni mziki wa aina gani tena ambao umeufanya kwa wingi? Maana Afro Pop umefanya ngoma tatu.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza nikafanya hip hop na uwezo wa kurap. Naweza nikaimba reggae. Reggae naipenda sana, ni muziki ambao umenikuza. Yaani mimi tangia niko mdogo nimekuwa na reggae. Baba, mama, familia nzima, wajomba wanapenda reggae. Kwa hiyo ni muziki ambao umenikuza. Kwa hiyo ni kutokana tu ile na ile business kwamba unafanya kitu gani iwe commercial. Lakini mimi ningeambiwa au ningeambiwa na inspire kitu gani, mimi ningependa reggae kwa sababu ni muziki ambao nimekuwa nao tangia nikiwa mdogo. Umeona eh? Kwa hiyo tafanya tu. Ngoma ambazo nimefanya za reggae, kuna ngoma kama 4 nishazifanya za reggae. Kuna Kwetu ni Mtoni, kuna Jah Love nimefanya, kuna Wake Up, na hii nimetoa juzi hapa inaitwa Dudu. Japokuwa hiyo ipo katika kategori mbili, ni hip hop na ni reggae kwa upande mwingine.
Umetuambia umeshafanya ngoma 4 za reggae ambao umeshazirekodi na zimeshaenda kwenye media tofauti tofauti. Ni mafanikio gani uliopata kutokana na hiyo muziki uliofanya?
Asema mafanikio ni makubwa. Kwanza niongelee mafanikio kwa kitu kingine. Nimepata mafanikio ya kuchukua hadhira. Yaani kupata ile hadhira ambayo inakaa yani inakaa stable kabisa, inakuangalia kwamba Jay Africa anafanya kitu gani. Kwa hiyo nimepata hadhira kubwa sana. Nimezunguka kanda ya Ziwa, nimeenda Dar es Salaam, nimeenda Arusha, hapa nyumbani pia. Nimepata hadhira kubwa sana. Yaani kwa lugha nyingine naweza kuambia na mama fans, nimeongeza fans kwa upande mwingine wa kutosha, yani wa kutosha shendele.
Tukirudi kwenye muziki wa reggae, umesema familia yako, wazazi, baba, mama, wajomba wote walikuwa kwenye reggae. Na reggae haijawafanyia kitu chochote, yani haijawatoa reggae yote, au wenyewe walikuwa wanafanya kusikiliza, walikuwa hawaimbi reggae?
Mimi mjomba wangu ni mwanamuziki, ameimba sana reggae, lakini unajua kuna kitu saa nyingine tunasemea kuwa serious. Hawakuwa serious kama nilivyo serious mimi. Mimi nimeamua kuwa serious na nafanya kitu kutoka kwenye moyo, unajua eh? Na naamini kabisa kwamba I believe kwamba ipo siku tu
Unaamini yani ndio utatoka kwa muziki?
muziki. Kwa hiyo nafanya kitu kwa moyo na naamini kwamba ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Mimi sifanyi muziki labda kwamba najaribu, mimi sijaribu. Mimi nimekuja kutusua kabisa kwamba naamini ipo day tu watu wataelewa na mambo itakuwa vizuri.
Kwa sasa hivi labda kwa kukutana na msanii mkubwa kama Jinako, Weusi, yani kama crew nzima ya Weusi wakutana nao, labda wakataka kukuchukua sasa hivi wakuweke kwenye management yao, unaweza kukubali kitu kama hicho?
Kwa sasa nipo kwenye management
Uko kwenye management. Management ya
Scorpion Entertainment, chini ya Brother Dula, Dula One.
Scorpion Entertainment. Brother Duda. Sisi tunavyoelewa management ndio inakutafutia show, inapatana bei ili uweze kupata angalau influence na wewe mziki wako. Kwa hiyo umetuambia una management lakini bado unafanya show za bure. Huoni kama mziki wewe kwako utakuwa ni kitu ambacho unakifanya for free, for leisure? Hatutakufanyia, utafanya mziki biashara, na watu sasa hivi wanafanya mziki biashara.
Tuseme tu ni muda haukufika au muda hujakaa mahali pake, lakini management ina part yake inatakiwa iplay, kama ulivyosema kwamba kuandalia show, kukufanyia, yani kuweka sawa katika muziki, management ina play part kubwa sana, sawa. Kwa hiyo tusilaumu sana kwamba kwa nini nafanya free show nyingi, ila time ikifika, wanasemaga time will tell. Kwa hiyo muda ukifika, management itakapokuwa sawa, mambo yatakuwa fresh. Tuombe tu Mungu management nayo iweze kufanya vitu vizuri.
Ni msanii gani wewe ambaye amekuinspire kufanya mziki?
Kwa msanii kweli ni huyu jamaa hapa mimi Bob Marley, nampenda sana, namuelewa sana, na ni mtu ambaye ndo amenifanya mpaka tangu niko mdogo mimi nimekuwa nasikiliza nyimbo zake.
Bob Marley ndio msanii aliyekuinspire kufanya mziki.
Yeah.
Na kwa Bongo hujaona msanii yote aliyokufanya ni amekuinspire wewe mpaka ukaingia kwenye mziki?
Kwa Bongo nisidanganye, nakumbuka kipindi nipo shule ya msingi, kuna msanii anaitwa Juma Nature.
Juma Nature, Juma Kasim Nature.
Kiroboto huyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwa Bongo Juma Nature aliniinspire sana mimi kufanya muziki.
Sasa hapo tunarudi tena kwenye uhalisia. Juma Nature alikuinspire kufanya mziki. Bob Marley alikuinspire kufanya mziki.
Ndio.
Bob Marley amekuinspire kufanya mziki na mziki wake ukaufanya, maana ulikuwa unaupenda.
Ndio.
Na Juma Nature amekuinspire kufanya mziki, lakini mbona sijaona ukifanya unaukimbia mziki wake?
Sijaukimbia, ila kwani nikwambie kitu kimoja, kwa sasa hivi nipo kaskazini na soon nitakuwa katika industry yenyewe, soko la muziki releasing pale. Kwa hiyo tutafanya tu kazi nyingi ambao unaweza nikabadilika, usiamini.
Wewe ndoto zako mziki, utaukimbia mziki nyumbani uende kufanya mziki Dar es Salaam?
Sio ndoto zangu, tusidanganyane, wewe mwenyewe unaelewa. Industry iko Bongo, mimi sikudanganya. Media nyingi sana kubwa ziko Dar. Hapa Arusha media ni ndogo kama hivi, ndio nyinyi mnaanza. Tusidanganyane, lakini media kubwa sana zile zilizoshika muziki ziko Dar es Salaam. Kwa Arusha bado media
Mbona tunaona kuna wasanii Arusha kama Jambo Squad wamefanya ngoma zao, wameshoot video nzuri, wameshoot video kali. Wapo kuna wasanii wakubwa wako Arusha na hawajaenda Dar es Salaam na wanafanya vizuri. Inabidi tena uvunje management unapoenda Dar es Salaam, utafute management nyingine, maana wenyewe wanafanya management yao ikiwa Arusha.
kama management inajitambua na inajielewa, haiwezi ikawa inamng'ang'aniza msanii afanye kazi sehemu moja. Itakuwa ni management ambayo inatakiwa imanage msanii awe spread worldwide, sio Tanzania tu au Arusha tu Dar es Salaam, no, itakuwa worldwide kabisa. Yaani management inayotakiwa ni inamsimamia msanii awe worldwide.
Sawa unaposema worldwide, lakini tunavyoona mtu kama Diamond akiwa na management yake, labda tuseme akitaka kutoka nje ya Tanzania anaenda na management. Kwa hiyo wewe umesha organize na management yako, maana iko Arusha, ukipelekea wazo lako la kwenda Dar es Salaam, kwa hiyo management itakuwa management itakubali kweli wewe kutoka na wewe kwenda na wewe Dar es Salaam ili uweze kufika kule? Maana huwezi ukaenda sehemu bila management, ukaenda wewe kama wewe, lazima uende na management, wenyewe ndio wanakuwa kama
Kwanza pardon kwamba sikuongelea hilo swala, lakini management ilishafanya hiyo kitu. Ilishafanya tour ya, tulikuwa kuna ngoma tatu ambazo zilikuwa zimetoka kwenye crew Mtoni Unity, kulikuwa na J Deal, kulikuwa na Stopper Rhymes ambao tuko nao management moja. Tulishafanya tour ya media tour kwenda kurelease zile ngoma. Kulikuwa na Ngari Ngari ngoma moja hivi ambayo tumefanya na Kijana mmoja yuko Mtoni Unity anaitwa Digitale. Kulikuwa na ngoma nyingine inaitwa Bure ya J Deal. Kukawa na ngoma nyingine inaitwa ya Bwana Stopa inaitwa Kwa Bente. Kwa hiyo tulitoka na hizo ngoma tatu tukafanya media tour, tukafanya interview. Tulizunguka sana Dar pale tukafanya interview, tulifanya interview media nyingi sana pale. Ngoma tulivyofanya interview, ngoma zikasogea. Baada ya muda tulivyomaliza media tour ya Dar, tukarudi tena Arusha. Tukafanya tena interview nyingine Arusha hapa. Kwa hiyo management inafanya hilo swala muda mwingine.
Kwenye hilo swala la kwenda kumove kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam, naona ni wewe unalizungumzia, lakini hujaniambia kama wao wenzako wasanii kwenye unit kama mmekubali wenyewe na wenyewe wamekubali kwenda Dar es Salaam. Maana ukiangalia kama Jambo Squad, tuchukulie mfano Jambo Squad. Jambo Squad hawaamini mziki kama huko Dar es Salaam.
Ukiwa msanii usiangalie the small part where you are. Angalia the whole part where you going. You understand? Kwa hiyo ukiwa msanii usiangalie kapati fulani hivi kadogo. Yaani nimekupa mfano huo ni kama Jambo Squad na Arusha. Arusha ni mkoa. Lakini kuna mikoa, kuna Mbeya, kuna Mwanza, kuna Shinyanga, kuna Bukoba, kuna mikoa mingi ambayo mtu unahitajika yaani kwamba ujulikane na watu wajue kazi zako. Kwa sasa wewe ukiwa unaangalia kwamba nataka nifanye ladha hii ya mziki wa Arusha ambao wapendwa wengi au wapenzi wengi wa ule mziki wanatoka Arusha. Alafu leo hii uache kufanya mziki ambao ladha yake inapendwa na watu ambao wanatoka Mwanza, wanatoka wapi, wanatoka Kigoma wapi, ladha inapendwa na mziki wa watu wengi Dar es Salaam wapi, ukateka watu wengi, alafu ukang'ang'ania kufanya mziki huo kwako. Nafeli bro.
Labda kidogo mziki wa Afropop, mziki wako wa Afro, nyimbo yako ya Afropop ambao umeweza kuifanya kidogo tu ili watu waweze kuelewa kweli huyu Afropop ni mziki huu kama alivyoelezea, ni mziki wa Kiafrika umegunduliwa Afrika na watu wanaanza kuufanya, na huko ni mziki ambao unaenda kukua kwa kasi.
Nyimbo yangu
Ambapo hata mtu akikutana na hii ngoma anasema, siku moja niliangalia Mtoni TV nikamwona bwana Jay Africa anahojiwa, akasema anafanya mziki wa Afropop na akaimba kidogo. Kwa hiyo akisikia huu mziki na huu anasema, hii ni Afropop. Maana sasa hivi kipigwa singeli mtu kabisa anakuambia, singeli hiyo ikiimbwa hip hop anajua hip hop, bongo flavor mtu kabisa anajua bongo flavor hiyo. Sasa nataka na sisi tujue yani mziki wa Afropop, ladha kidogo ya Afropop inakuwaje.
Ladha kidogo au sio? Poa poa. Kuna kipande moja hivi nakwambia kwamba wako wenye pesa very smart and I'm handsome than me. Akili likuchota wakakuteka ukaforget love me, ukaforget love, ukaforget love. Oh. Sikulaumu sana kozulisha sema ni utoto girl. Ukadiriki tell me maamuzi si ya kwako, kishingo pande girl, mimi nilikuelewa. Ukanifanya niishi maisha kama ngekewa, ukanifanya mimi lose control yangu down low baby girl. Mina yapa shikamo girl, mama wewe ni giza.
Leo tulikuwa na msanii anaitwa Jay Africa, anafanya mziki wa Afropop with dancer.
Jay Africa, Jay Africa.
Leo tulikuwa naye, tumepiga naye story mbili tatu. Lakini jamani, mwana amebezi anasema anapenda kwenda Dar es Salaam ndo anaamini atatusua.